Waziri wa Nchi ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum SMZ, Haji Omar Kheri, akifuatana na ujumbe wake amefanya ziara ya kutembelea maeneo mbalimbali wilaya ya Magharibi A, ikiwa ni ziara ya siku ya pili na kutembelea miradi mbalimbali ya serikali katika kufuatilia utekelezaji wa miradi hiyo, ikiwemo kituo cha daladala cha Kijangwani ambacho kinatarajiwa kuanza rasmi tarehe mosi mwezi Septemba na kutembelea kituo cha huduma ya afya Chuini, jimbo la Bububu.
Kupongezeni pia kwa kujenga hili banda kwa ajili ya mama na watoto na kuweza kupata huduma za mama na mtoto katika eneo hili baada ya kituo chetu kuwa finyu. Na endeleeni na kukipanua. Na zile changamoto nyingine ambazo amezisema Daktari Dhamana la baadhi ya wafanyakazi kutokuwepo, nadhani ni jambo ambalo sasa hivi linazingatiwa kwa vituo vyote vya afya kama linavyozingatiwa la walimu, na hili linazingatiwa na serikali kutafuta namna ya kuweza kuondosha hiyo changamoto ya kuwapata watumishi.
Leo kuna kikao mheshimiwa na wizara yako na Wizara ya Afya kwa ajili.
Na Wizara ya Afya kuangalia mpango mkuu wa afya. Mkutano huo umefanyika Zanzibar Beach Resort na katibu mkuu wetu anawakilisha huko kwa ajili ya kuangalia hayo mahitaji mengine ambayo kama vile ulivyofanyika ule kati yetu sisi tawala za mikoa na Wizara ya Elimu kwa ajili ya kupunguza tatizo la uhaba wa walimu, nalo hili vile vile serikali imeamua kuliangalia upya ili kuondosha hii changamoto.
Ikiwa ni mwendelezo wa ziara, waziri akifuatana na ujumbe wake na kutembelea bandari Bubu kusikiliza changamoto mbalimbali wanazopitia watendaji wa bandari hiyo na kuwataka kuhamisha meli hizo zinazopelekea uhalifu na zilizo karibu na makazi ya watu kutokana na kutokuwa na usalama na matukio ya uhalifu yanayojitokeza katika maeneo hayo. Waziri amewataka wataalamu kutafuta eneo jingine kwa ajili ya kuhamisha bandari hiyo.
Hivi vyombo katika maeneo haya yote mpaka unafika KMKM viondoke. Hicho kwanza cha msingi tulikuwa tunakitaka, na tulikuwa tunataka zaidi kwa sababu ya hali ya usalama. Hivi vinatengenezwa wenyewe hapo, lakini chombo kama kile wanajificha wahalifu. Sawa mheshimiwa. Wanajificha wahalifu kwa sababu hakuna sasa huyo mwenye meli amekidampu pale, hakuna mtu ambaye anashughulika. Wahalifu wengi wanajificha mle, wanafanya vitendo vya ovyo, wanakimbia, wanakuja kujificha kwenye vyombo kama vile. Sasa mimi nachotaka kusema kwamba nafikiri uongozi wa mkoa wa Mjini Magharibi na kamati yake ya ulinzi na usalama na ZMA mkae mfanye survey, muangalie eneo gani proper la kuweza kufanyiwa shughuli hizi.
Katika ziara hiyo, waziri alitembelea maeneo mbalimbali ikiwemo Kihini na baadhi ya wafanyabiashara wa dagaa na mkaa katika eneo hilo wameeleza changamoto wanazokumbana nazo wakati wa utendaji wa shughuli zao, na hapa wanaeleza.
Mambo ya wizara, tutakujengeni ghala, tutajaza mkaa siku za mvua, sisi tunaendelea tu kama kawaida. Lakini bwana huyu tulienda siku mbaya, mara matatizo haya, mara matatizo, hatusemi hatushughulikii, matatizo yameendeana serikali. Kila tukenda tunakuta foleni hapa mpaka mlokotoka wanamsubiri yeye.
Unajua kwa nini hiyo?
Sijui mheshimiwa.
Kwa sababu anafanya vizuri.
Ndio hivyo.
Kule ambako tulikotoka sisi, kuna wenzetu wanashusha mkaa, na tumejaribu kufuatilia kwa Mheshimiwa Shehe wa Malindi, tumefuatilia polisi, tumefuatilia mpaka kwa mkurugenzi misitu, lakini jibu la Mheshimiwa mkurugenzi misitu halikuturidhisha kwa kweli, kwa sababu tulipofuatilia sana tukabidi tuzuie kule, tumeukuta unashushwa, ikabidi sisi tuzuie, kwa nini umeshusha pale? Jibu tukaambiwa Mheshimiwa mkurugenzi ameruhusu, lakini kuna kama kitu anakiegemea upande fulani. Wao wanasema kwamba vyombo siku zote vinakuwa vibovu vinavyoshusha kule, lakini tunaomba serikali na sisi itusaidie, kwa sababu wanachokifanya wao na sisi ndio tunachokifanya hapa, na wakifanya kule sisi, na maana wateja wote wanawachukua kule, sisi ndio hatuna. Ukizunguka huko utauona mkao ulivyokaa. Sasa tunachoomba kama kichombo kinakuwa kibovu, basi wafaulishe kwenye chombo chingine, lakini kama diko limechaguliwa hili na serikali, basi tuje sote tushushe hapa. Hilo ndio ombi letu mheshimiwa, tunaomba tushughulikie.
Asante, ni sawa.